Yanga mashambulizi mengi walikuwa wanapita katikati na sio kwa Morocco wala sio kwa Faridi. Tu hata Faridi alikuwa anaingia ndani kucheza kwa sababu ndani ndo kulikuwa Mtibwa walifanya kosa la kuwa na walikuwa na kiungo mmoja ambaye yeye ana ile asili ya ukabaji, lakini naye sio mkabaji wa hivyo. Ni kama vile ambavyo unakuwa unamchezesha Aucho kwenye sehemu ya kiungo cha ukabaji. Sio asili kwamba atakaba 100%, lakini anaweza kusoma matukio na kuweza kuyamaliza. Kwa hiyo ilitoa nafasi sana kwa Yanga kuweza kupitia katikati ya kiwanja. Baadaye ndo ilifanyika foul. Jana pia amefungwa magoli mazuri kwenye mchezo wa jana wa Yanga na Mtibwa. Ilifungwa goli zuri la foul, Juma aliwaadhibu Mtibwa baada ya kufanya kosa, lakini goli lingine zuri kafungwa na MAYELE baada ya kupenyezewa pasi kama nilivyosema katikati ya eneo la katikati la Mtibwa ndipo kulikuwa kuna nafasi za Yanga kwenda kufunga. MAYELE alitumia uwezo wake binafsi kwa sababu haikuwa kwamba amepenyezewa mpira tu anatakiwa umalize, ilibidi afanye mikimbio zaidi ya mmoja, kwa maana abadilishe mwelekeo na kwenda kufanya utulivu ndani ya box. Inawezekana ikasemekana kwamba ni kwa sababu beki kaanguka, lakini beki ameangushwa na nini?
Sahihi.
Hana kifafa yule kwamba alifika tu kaangushwa na namna ambavyo MAYELE alibadilisha mwelekeo, sababu mtu mwenye mpira ndio anafanya maamuzi. Sasa akili ya mwanadamu ndo inaagiza, yani ubongo ndo unaagiza viungo namna ya kufanya kazi. Kwa hivyo kama ubongo ulikuagiza unatakiwa kusimama, ukilazimisha kutaka kuondoka inakuwa mawasiliano hakuna. Kwa hiyo kuna baadhi ya misuli ambayo ilitakiwa kujikunja, ingine kunyooka, inakuwa iko kwenye hali ya tofauti, inapelekea mtu anaweza akaanguka. Kwa hiyo kumpongeza, nampongeza mshambuliaji kwa namna ambavyo alibadilisha mwelekeo wake wa kukimbia. Alikuwa anakimbia straight, lakini ghafla akaenda kulia, akawa amechanganya defense, na alipofika kwenye box pia akatulia. Baada ya kushuti alifinya, akachagua hengo ya kufunga. Lakini goli la tatu unaona ni magoli ambayo huwa yanafungwa na wachezaji ambao wana vipaji, lakini pia wana matumizi mazuri ya mpira, kwa maana ball control yao, accuracy ya pasi zao, ni kwamba unaamua kupasia sio kushuti. Unajua
Kiemba taratibu. Goli la tatu.
alifungwa na kila mchezaji. Yeah.
Okay. Kwa sababu haupigi mpira.
Kwa sababu ni haupigi mpira, unapasia. Yaani ukujua shuti unatumia tu nguvu. Kwa hiyo kitakachomshinda goalkeeper ama mlinzi ni nguvu.
Ya mpira.
Ya, lakini ukipasia mpira unakuwa unaonekana unaenda kawaida tu. Alafu watu wanashangaa kwa nini goalkeeper umemshinda. Umemshinda ni kwa sababu amechagua eneo la kupasia na ameweza kufunga goli. Kwa hiyo jana kulikuwa na magoli mazuri, lakini Yanga pia hata msimu uliopita wamekuwa wakicheza kwa ku dictate game kwamba sasa hivi tunachezaje. Unaona baada ya Yanga kupata magoli mawili ilikuwa ni kama sasa wamewachia Mtibwa nao wacheze.
Wacheze.
Kwa hiyo unawezekana ukaja baadaye ukasema Yanga wanachoka. Huwa inaibuka hii mijadala kwamba Yanga hawako fiti, wanachoka. Lakini tayari wameshapata goli zao mbili, wao wanatafuta point 3 na wameshakuwa na uhakika nazo. Tunazilindaje? Kwa muda mwingi wanaacha Mtibwa nao. Tunaona kipindi cha pili chote ilionekana kama wako 50-50 tofauti na kipindi cha kwanza, lakini kwa sababu Yanga tayari kwangu mimi naamini walikuwa wameshapata matokeo na mwalimu akaona hatuna haja tena ya kupoteza kuban calories nyingi wakati bado tuna michezo ya Champions League, lakini pia na ligi tunatakiwa tuendelee kucheza.
Sahihi. Tuna mechi. Na nafikiri wakati tunamzungumzia MAYELE jana, mitazamo ilikuwa ni mingi baada ya goli alilofunga, na ikafikia hatua baadhi wakaenda mbali wakasema ni mchezaji ambaye tayari amekwisha kujitengenezea standard, yani huhitaji kumzungumzia zaidi hasa kuhusu uwezo wake.
Lakini yani haimaanishi kwamba akifanya kitu kizuri usimsifie. Kwamba inatosha.
Haimaanishi
Hapana.
aje kutosha.
Haijai kutosha.
Aziz Ki hatimaye amefungua akaunti ya mabao, kitu ambacho pengine Amri kilikuwa kinasubiriwa zaidi, lakini sidhani kama majukumu yake yanahitaji hilo zaidi, utanisahihisha.
Yaani kama mchezaji unapokuwa mchezaji ambaye watu wana matarajio makubwa sana kwako, unajua hata wewe unajua. Kwa hiyo nadhani goli linaweza kumsaidia Aziz Ki kuseto kiakili, kwa sababu ukiangalia hata mchezo wa jana Kama sio goli, ina maana ni mchezo, inawezekana ni michezo ambayo ataikumbuka akuenjoy kucheza mchezo wa jana baada ya kuingia, lakini goli inawezekana likamsaulisha kila kitu. Yaani story ingekuwa ni namna ambavyo aliperform kama asingefunga lile goli. Na mimi namuona kwa sababu ya ule ughali wake, yani amekuwa ni mtu ghali kiasi kwamba kile ambacho anakifanya kionekani kama kinatosha. Ndio shida ya kuwa mchezaji ambaye gumzo. Yaani kuna wakati unafanya kitu ambacho angekuwa anafanya mchezaji wa kawaida ikionekana kuna kitu ameongeza, lakini kwa sababu ni wewe, kuna watu wanahitaji kuona kitu kikubwa zaidi, na hii inapelekea wachezaji wengi kushindwa wakati mwingine kuhimili hiyo pressure ya yeye kuwa kila kitu kwa ajili ya timu kuweza kupata matokeo, na ni kitu ambacho kwa Aziz Ki inawezekana bado na yeye kinamtafuna. Sasa ni timu inawezaje kumrahisishia na kumfanya pale ambapo yeye ni imara aweze kuonesha ule uimara wake, na pale ambapo ni dhaifu timu iweze kukava udhaifu wake.